Nchi zote ambazo mapinduzi yalifanyika yakamwaga damu, overthrow ambao walikuwa viongozi. Ukija ukaangalia nchi kama kina Burkina Faso, marais hajawahi kutoka rais hata mmoja kwa amani kwenye hiyo nchi. Waga na uawa, waga na uawa, waga ni tendency toka wanapataga uhuru. Rais aingiage kwa kuchaguliwa, anaingiaga kwa nini? Kwa mapinduzi. Na ili atoke lazima damu yake imwagike. Unakuta taifa limeishi kwa series hiyo hiyo. Haleluya. Na taifa letu sisi unalikuta linaitwa tunu ya amani, upendo na vitu vingi, unakuja kukuta kabisa kuchaguliwa na watu.
Amen. Amina.
Toka tunapambania uhuru, hakuna damu ilipomwagika. Kenya usione watu wanauanaga Kenya, na ni very easy kumwaga damu ya watu.
Amen.
Wale walipataga, kulikuwa kuna vita inaitwa Mau Mau. Yaani wale wameanzaga vita miaka na miaka. Kwa kuna damu inamwagika na inadai watu waendelee kupigana kwa namna ile ile na hauwezi ukaikimbia. Ni nini? Ni voice inawaambia watu wakafanya kitu fulani na pasipo kuzuilika, wasipojali chochote. Ni damu za watu zinaita watu wengine. Fanya, fanya. Kongo hata ukajaribu kutuliza amani, waka ipatikanake. Utashangaa sijui kuna kurunas wanaua watu. Utashangaa ghafla kuna M23 wameingia wanaua watu. Utashangaa ni mchaka mchaka chinja. Waliwahi kuua mtu anaitwa Lumumba, na akalia wakati akiwa anamuua taifa lake, watu wa taifa lake, akasema na apata kuaga na amani kwenye nchi. Kwa Kongo kutafuta amani ni kupoteza muda. There is a voice cry inalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ole wake wa mji ujengwao kwa damu.
Amen.
Habakuki 2:12. Anasema ole wake.
Ilikuwa mwanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.